Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalam ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, kwa sababu chaneli yetu hii inaangaliwa na Waislamu na inaangaliwa na wale ambao wasiokuwa Waislamu. Leo biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakwenda kuangalia mambo mazito na mambo makubwa sana kwa siku hii ya leo. Leo tunakwenda kuangalia kama mada inavyosema, isipite alasiri katika Ijumaa yako hii bila kusoma adhkari sita hizi muhimu. Isipite alasiri ya Ijumaa hii ya leo bila kusoma adhkari hizi sita ambazo ni muhimu sana kwako. Ndugu yangu, hizi ni adhkari kubwa, ni adhkari nzito kwa mtu mwenye kuzisoma, zina faida nyingi sana ambazo nitakwenda kuzieleza muda si mrefu biidhnillahi taala. Na niwaombe basi kila atakayeangalia darasa hii asiache kulaiki darasa zetu, na wale wenye maswali yao labda hajaelewa sehemu, pengine amecomment hapa hajajibiwa, unaweza ukanitumia swali lako katika namba hii ya 0756 81 11 26, 0756 81 11 mwisho 26. Maana unaweza ukapiga ukawa hujajibiwa, basi unaweza ukatumia njia hiyo na utakwenda kupata majibu. Leo tunakwenda kuangalia adhkari hizi sita ambazo ni muhimu sana Muislamu ndani ya Ijumaa, na isikupite la asiri, yani isiondoke la asiri mpaka inaisha hujafanya adhkari hizi. Jitahidi sana Muislamu, kaa kitako msikitini baada ya asiri, usiwe na haraka kuondoka, na kama utaondoka basi ondoka baada ya nusu saa, baada ya lisaa rejea, alafu zifanye azkari hizi ikiwezekana mpaka inakukuta magharibi. Wallahi lazim Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo mengi sana. Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali katika haja nyingi sana ukisoma azkari hizi, na ni nyepesi wala sio nzito. Zisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na imani kuna faida kubwa sana utakwenda kuipata siku ya leo biidhnillahi taala. Tuanze na adhkari ya mwanzo kabisa, ambayo hii Mtume anasema mwenye kusoma hii asubuhi, mwenye kusoma hii asubuhi kuna mambo takriban manne anayapata. Jambo la kwanza, mtu huyu anahesabika kana kwamba ameacha huru watumwa 10. Jambo la pili, mtu huyu anafutiwa madhambi 100. Jambo la tatu, mtu huyu anaandikiwa mema 100. Na jambo la nne, mtu huyu anapata hirzi, anapata ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka jioni yake. Mwenye kusoma adhkari hii, mwenye kusoma adhkari hii anapata ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka jioni yake. Neno lenyewe ni lipi? Neno lenyewe ni hili, akisema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, akisema tu la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir, anapata ulinzi mkubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anahesabika mtu huyu kana kwamba kaacha huru watumwa 10, anafutiwa mtu huyu madhambi 100 na anasamehewa mtu huyu, anapata thawabu mtu huyu 100, bila anaandikiwa mtu huyu mema 100, mwenye kuyasema maneno haya biidhnillahi taala. Hii ni adhkari ya kwanza katika zile sita ambazo leo tunakwenda kuzizungumza. Adhkari ya pili ni hii, ni ile ambayo mtume wetu Muhammad siku moja alikwenda kuswali msikitini, akarejea nyumbani akamkuta mke wake Juwairia bado yuendelea na tasbihi mbalimbali. Mtume akarejea, alafu akatoka tena. Baada ya kurejea tena, anamkuta mkewe bado imekaa kwenye kikazi anafanya tasbihi mbalimbali. Baada ya kumaliza swala subuhi kwa muda mrefu sana, Mtume akamwambia mke wake, nikufundishe maneno haya manne. Maneno haya manne ukiyasema mara tatu, kama yatapimwa katika mizani, basi uzito wake hayafanani na maneno uliyosema wewe hapo zaidi ya masaa mawili. Na haya ndugu yangu Muislamu, dumu nayo sana katika siku kama ya leo ya Ijumaa, Insha Allah baada ya asri ile basi yasome sana maneno haya. Maneno gani? Mtume alimfundisha, alimwambia aseme subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Narudia tena, aseme subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Haya ni maneno ambayo Mtume wetu Muhammad alimfundisha mke wake Juwairia baada ya kumuona amekwenda amerudi, amekaa anasoma tasbihi mbalimbali, amekwenda amerudi, anamkuta mkewe anaendelea na jinadi kwa muda mrefu. Akamwambia, nitakufundisha maneno ambayo ukiyasema haya basi uzito wake hayafanani na mtu alokaa kwa muda masaa mawili kama atapima maneno haya katika mizani. Hii ni adhkari ya pili ambayo leo nimekuja kuletea katika zile sita, ndugu yangu katika imani. Ya tatu hii ni dua, na ni dua ambayo alikuwa akiipenda sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, katika miongoni mwa dua ambazo Mtume alikuwa akiziomba na akizipenda sana basi ni dua hii. Kwanza ni fupi, lakini imekusanya mambo yote. Binadamu ukiisoma hii, Mungu mwenyewe ndo anajua huyu shida yake gari, huyu shida yake riziki, huyu shida yake nini. Ni fupi ambayo hii dua Waislamu wengi tunaifahamu. Tena bahati nzuri hata wale ambao hawajasoma hata dini, ukimwambia omba dua, basi dua yenyewe ni hii. Na baadhi ya watu wanaidharau sana kwamba dua yenyewe ndio hiyo, lakini ni dua kubwa sana ambayo Mtume wetu Muhammad alikuwa anaisoma mara kwa mara, na ni dua ambayo imethibiti ndani ya Qur'an. Ni hipi? Ni ile kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Liseme sana neno hili siku ya Ijumaa baada ya asri inshallah. Kaa kitako, zipange hizi kama nilivyokutajia, zisome hivi hivi. Ya tatu nasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hiyo ni ya tatu. Ya nne tunakwenda katika ile adhkar au dua aloifanya Nabii Allah Yunus alayhi salam, na hii kwa maelezo ya Mtume Muhammad kwamba yoyote atakayesoma hii mara 100 basi Mwenyezi Mungu atamuondoshea yale mazito na magumu yote aliyokuwa nayo. Haya ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana mwenye kuyasoma maneno haya mara 100 basi Allah atamuondoshea mazito na magumu yote aliyokuwa nayo. Maneno yenyewe ni haya, utasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Jitahidi katika al-asri baada al-asri siku ya Ijumaa, basi neno hili nalo yani ufanye kama hivi ambavyo ninavyokuambia. Hilo ni ngapi? Ya nne. Ya tano ni ile neno zito, neno ambalo tumehusiwa sana kulisema na hasa tukiwa katika majumba yetu na sehemu mbalimbali, ni la haula wala quwata illa billah. Na ndio maana Mtume akatufundisha hata unapoenda katika nyumba sehemu ukawa unashangaa kitu cha ajabu au unashangaa mazingira, basi ni vyema ukasema la masha Allah la haula wala quwata illa billah. Ni neno zuri sana, neno zito sana na ina faida kubwa sana kwa mtu ambaye atakaa na kulisema neno hilo. Hiyo ni adhkari ya tano. Ya nne. Hiyo ni ya ngapi? Hiyo ni ya tano. Hiyo ni ya tano ndio. Ya kwanza, ya pili, ya tatu dua, ya nne la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hapana, hiyo ni ya nne. Hii la inni kuntu minadh-dhalimin utaunganisha na ila haula wala quwata illa billah. Hii ni moja. Ya tano ni hii ambayo tunakwenda kuizungumza hapa, ni ile sayyidul istighfar. Hii huyu ndio bwana wa istighfar zote. Na Waislamu lazima tuelewe, siku zozote ukitaka Mwenyezi Mungu akufanyie mambo yako wepesi, akupe riziki kwa wingi, akupe mali, akupe fedha, akupe na kadhalika, jitahidi sana kuleta istighfar. Angalia Nabii Allah Nuhu alipoambia watu wake baada ya kumuasi Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu, aliwaambia faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, mtakeni msamaha Mola wenu, kwani Mola wenu ni mwingi wa kusamehe. Faida zake mkimtaka msamaha Mola wenu, yursili samaa alaikum midrara, Mungu atawaleteeni mvua zenye baraka, mvua ambazo hazina nakama, mvua zinazonyesha kwa mfululizo. Lakini si mvua tu, wayumdidukum bi amwalin wa banin, na Mwenyezi Mungu atakuzidisheni mali na watoto. Kwa hiyo kuleta nini? Istighfar. Sasa hapa leo nataka nikupe sayyidul istighfar, kwamba huyu ndio bwana wa istighfari zote unazojua wewe duniani. Hii ndio kubwa yake.
Yani hii ndio bwana wa istighfari zote unazofahamu wewe duniani. Yenyewe ni hii. Unasema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ni hiyo Muislamu utaileta inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanya sahali katika mambo yako na atakuondoshea yale mazito na magumu uliyokuwa nayo biidhnillahi Ta'ala. Kwa leo tuishi hapa, tukutane kwenye kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua biidhnillahi Ta'ala. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu baraka zake na kheri zake, na kila mwenye kuangalia video hii basi kwa Ijumaa hii ya leo Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake biidhnillahi Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.